Kuambia watu walizima taa wakamleta msanii wa BSS, lakini kwamba kwa siku ya leo zitazimwa taa alafu atatokea what a player moja matata sana.
Faisal Salum.
Eh?
Yule Faisal Salum.
Yupi Nadai Fei, wengine wanadai Mabula.
Hiyo umesema wewe.
Yupi ni yupi?
Ally Kamwe kuna neno kaliongea hapa juzi kati, akasema kuna mchezaji anafanya mazoezi kwao lakini wanajua ni wako lakini ni wa kwetu.
Mzee Mashuka, ulivyokiona kiwango cha mtani
Sasa hebu naomba nikuulize, ngoja kwanza achana na kwa sababu huko utakapoenda huko naenda kuongea mengi. Kwa huyo Faisali umemwona kwenye tangazo gani kwenye timu yake?
Sijamuona.
Umemwona kwenye mechi gani?
Nimemwona kwenye clip ya mazoezi.
Kwenye clip ya mazoezi tu, kwenye mechi, kwenye jezi, what a player.
Sijamuona. Sijamuona. Kiwango cha
Bana, boss jana tajiri wa Simba Sports Club amewaahidi kuwajengea viwanja sita.
Sema wewe, usiseme kawaidi kuwajengea viwanja Simba, sema kasoma risala ya msiba. Kwani kaanza kusoma leo hiyo risala? Ujue, sikiliza nikuambie mwandishi. Yaani kama angekuwa ndo ameanza kwa mara ya kwanza kuongelea hiyo taarifa, ungesema kawaida, tungesema kwamba ni surprise. Lakini toka ameanza jana yenyewe kaongea akasema kwamba tawataja ambao wanamrudisha nyuma. Lakini mimi nakuambia kitu kimoja, nawaambia wana Simba, kama wanataka kufunguka masikio, tunataka tuwazibue masikio. Kama wakuzibuliwa masikio kipindi hicho, tunawazibua masikio leo. Kama wanataka kuona kabisa kwamba timu yao iende mbele, wasikiza maneno ya Mo.
Namna ambavyo jana wamepoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kenya Polisi, na tumezungumza nao hapo jana, wamedai kwamba ni mtego kuelekea dabi ya
Hakuna mtego ambao unaonyesha udhaifu. Yaani hakuna mtego unaoonyesha udhaifu. Siku zote unapotoweka mtego onyesha kiwango. Yaani unaposema mtego, hata ukishinda useme kwamba ni mtego hatujaonyesha kitu, wengi wataamini. Sasa wewe unasema kwamba wewe kiwango alafu dakika ya mwisho unafungwa. Mtego gani huo?
Mtego wa nini
Nisikilize. Walikuwa wako Rwanda. Yanga kafanya pre-season hizi mbili. Na zote karudi na ubingwa. Tulifanya pre-season South, tukarudi na kombe la Toyota. Tumeenda huko huko Lunani Rwanda, tumerudi na kikombe. Wao wameenda Rwanda wamerudi na kitu gani? Wewe mitego gani ambao kwamba mechi ya nne wamefunga magoli mawili sijui. Mechi ya nne. Alafu unakuja kusema kwamba eti yao ni mtego. Mtego unakuja kuwafanyia Yanga.
wanawatega Yanga?
Yanga anategwa. Yanga ya safari hii weka mbali na watoto.
Eh?
Yanga ya safari hii weka mbali na watoto.
Shukrani sana.
Yaani unapomuona Yanga African Sports Club, unapomuona Yanga anafanya jambo lake, unapokuja kusema kwamba anaweka mtego, ina maana tayari kwamba yani wewe unajiona kabisa kwamba wewe ni dhaifu. Unapoweka, angalia Yanga leo atakachokifanya. Tutaweka mtego lakini tutamfunga mtu.
Mnaweka mtego?
Alafu tunamfunga mtu. Mimi naitazama kwa jicho moja zuri sana. Kwa sababu ukiangalia Yanga Day ni timu, yani ukiangalia Yanga Day au tuseme timu ya wananchi, ni timu ambayo kwamba imeletwa na mawata player kibao. Kwa sababu ukimwangalia Engineer Hersi amesimamia maslahi ya Yanga ipaswavyo, kwa sababu anataka wananchi tusiteseke. Kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka sana. Yaani alikuwa akiingia mchezaji unashika moyo, akitoka mchezaji unashika kichwa, unasema bora aliyetoka kuliko anayeingia. Lakini kwa toka alivyoingia GSM, na imani kwamba wananchi tunasema kwamba tumpigie makofi, tunasema asante sana GSM.
Ubingwa mara tano mfululizo, na hii leo inakuwa ni ufunguzi wa pazia kwa upande wenu kuelekea msimu ujao. Binafsi, kulingana na Mawata player, kwa mujibu wako ulivyosema, unaowaona Jangwani, unaiona wapi Yanga kuelekea msimu ujao?
Mimi na imani kwa usajili uliofanyika wa ambao ni bora kabisa, ambao umesimamiwa na watu imara, na imani kama stori ambazo zinaelezeka za wachezaji watazifanya kama ipaswavyo, kwamba na imani Yanga naiona ikifika mbali kuliko ambavyo sisi wenyewe wananchi tunaweza kuizungumzia Yanga Afrika. Kwa sababu unaweza ukaizungumzia Yanga Afrika hivi alafu kafika uwanjani ikakupa matokeo moja mazuri sana au ikakupa matokeo mabaya. Lakini tuseme kwamba yote kwa yote kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata wachezaji ambao kwamba ni bora, wachezaji ambao ni wazuri, ambao kwamba kwa kipindi hiki sidhani kama wananchi tutalia. Msimu uliopita ni kwetu tumekuja kuanza kujuta safari hii kwa sababu tunasema kwamba tulikuwa na timu mbovu. Safari tumejuta, tumechukua ubingwa lakini tulikuwa kwamba tuna hivyo hivyo.
Ubingwa mpute
Yani mpute mpute. Kwa hiyo yote kwa yote engineer ametusimamia sana, na GSM kaongea maneno manne msimu huu. Kwa sababu alikuwa na maneno mawili, si matatu, sasa hivi kaongeza na lingine la ziada. Sasa hivi akasema neno lake la kwanza, asalamu alaikum, Neno lake la pili, Bwana Yesu asifiwe.
lipi hilo? Lipi hilo?
Neno lake la tatu, Yanga bingwa. Akaja kaongezea na lingine mwakani tena.
Binafsi unaiona, lakini
Lazima naiona kwa sababu mimi si Yanga Afrika, mimi si mwanachama, mimi si mwanachama.
timu zimesajili.
Kadi yangu mimi ni kununua kadi, ni kulipia kadi. Nikilipia kadi na tayari na GSM anaweza kaa na ujeuri ya kusema kwamba mwakani tena. Ila nisipolipia kadi hawezi kuwa na jeuri ya kusema mwakani tena, kwa sababu tayari mimi mwanachama sionyeshi motisha yote kwa Young Africans Sports Club. Ila napoonyesha motisha kwa Young Africans Sports Club, tayari kutakuwa na maneno ya viongozi wote, hata kwa wakitembea wanatembea kifua mbele kwa kujua wanachama wetu wanaiangalia timu yao vizuri.
Leo hii mmekuja na package ya wasanii ambao ni wakongwe kwenye industry ya muziki. Hapa tunamzungumza Chidi Benz, Ilala Mabegani, tunamzungumzia Dudu Baya na wengine. Pengine wewe unategemea show ya namna gani kutoka kwa wakongwe hao?
Wengine tuishawahi kuona show zao, ila lakini mimi nilikuwa nategemea sana kuona show bora sana kwa Konki Master Mambazi Dudu Baya.
24.
Ndio nategemea kuona show bora kwa sababu sisi wana Yanga ni watu ambao kila mwaka tunabadilisha wasanii. Yaani toka tumeanzisha haya matamasha, kila mwaka tunabadilisha msanii. Kila mwaka tunabadilisha msanii. Kwa hiyo na imani kwamba Dudu Baya atatufanyia surprise moja hatari sana na ambao kwamba hatujai kuitegemea katika maisha yetu. Na tutaombea kwamba kila mwaka tuendelee kumuona Dudu Baya.
Wewe binafsi nyimbo ipi ya Dudu Baya unaikubali, unatamani uisikie leo?
Ambao napenda nisikie mpira pass.
Bila pasi.
Japokuwa ni ya kitambo sana na imani wewe mwenyewe huijui.
Wape verse kidogo.
Yaani mpira pass, tuliza kitenesi, Wanyamwezi family tumalize case, mpira pass. Unajua hiyo nyimbo? Unaijua?
Naijua kitambo sana kipindi hicho.
Ya mwaka gani? Mwaka gani?
Kipindi hicho miaka 2000 na kipindi sijaja mjini.
Ujaja mjini, ujaja mjini.
Mzee Mashuka, unaiona Yanga Day ya leo ikifunika tamasha lilofanyika jana?
Hatujawahi kukosea kwenye swala la Yanga Day, hatujawahi kukosea kwa sababu hii si watu tunafanya kitu cha tofauti. Wao walichokifanya jana, kila mwanachama wao, kila shabiki wao analalamika kwamba wametuonyesha vitu vibovu kuliko sio kawaida, kwa sababu wao wanaonyesha ubunifu, alafu ubunifu unaenda kukutesa. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi wana Yanga ubunifu tutakaofanya leo hautaenda kutuangusha kamwe mpaka tunakuja kuchukua ubingwa.
Utambulisho wa mchezaji gani unasubiri kwa hamu sana?
Utambulisho?
Wa mchezaji gani unasubiri kwa hamu?
Shida nyewe friji aligandishi. Nikiwaambia nikiwanongoneza hapa mtaenda kutangaza huko.
Tumegee kidogo.
Hapana, za ndani sana hizi, za ndani sana hizi.
Kwa sababu kuna mambo mengine atakuwa kunong'ona. Yaani atakuwa kwamba usiongee watu wasisikie.
Hutaki kusema
Kwa sababu wengine walizima taa jana, alafu wanasema surprise anakuja msanii wa BSS. Si aibu hii?
Msanii gani wa BSS?
Kwani hukumuona jana ndugu yangu, wewe kuwepo uwanjani?
Tajie.
Si huyo mwanamke mimi namjua jina. Huyo wanazima taa wanasema katikati ya uwanja mtaona kitu, anakuja kutokea mwanamke wa BSS aliye tena alishika nafasi ya tatu BSS yenyewe. Mimi namjua hata jina.
Kwani msanii mbaya?
Ana nyimbo gani? Wewe unaimba nyimbo za watu.
Alizoimba BSS.
Mzee Mashuka, mtegemee Shalulile ataibua shangwe la mashabiki wa Yanga.
Social lile tu. Yaani social lile kuna mtu ataibua ndio maana nasema nilikuwa nataka niwanongoneze lakini nimegaili. Yaani
za ndani hizo Mashuka.
Ile surprise ambayo iliandaliwa leo.
ndio nime.